Ndugu msikilizaji wa channel ya Shafani Ministries, karibu katika kipindi cha leo. Leo tutajifunza kuhusu maana ya kupoteza muda. Maandiko ya kutuongoza ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili na majira na siku na miaka. Katika maandiko ambayo tumesoma, ndugu msikilizaji, tunaona wakati Mungu anaumba dunia, kila kitu alikiweka kwenye muda. Wakati Mungu anaumba huu ulimwengu, aliratibu mambo yote katika muda. Alipangilia maisha ya kila kiumbe katika muda. Kwa maneno mengine, kila kitu alikifunga kwenye muda. Na hii ndiyo sababu ukitaka kupata kila kitu katika dunia hii, lazima ujifunze kufumbua fumbo la matumizi ya muda. Ukitaka kupata jambo lolote, ukitaka kupata kitu chochote, lazima ujifunze kufumbua fumbo la matumizi ya muda. Maana ukipishana na muda, umepishana na kila kitu. Ukisoma katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, maandiko anasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, siku zake za kuishi sio nyingi. Mungu wakati ametuumba, aliratibu maisha yetu katika muda, aliyafunga maisha yetu katika muda, na hivyo yako mambo ambayo anatarajia kuona tunayatekeleza licha ya muda mchache ambao ametupatia kuishi. Yako mambo makubwa ambayo anataka tuyatekeleze katika muda huu huu ambao ni mchache ambao ametupa kuishi. Sasa tusipoelewa jinsi ya kulifumbua fumbo la matumizi ya muda, kuna kiwango cha utimilifu katika mapenzi ya Mungu ambacho tutashindwa kukifikia. Ndugu msikilizaji, ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maandiko haya yanatuonyesha kwamba kila jambo lina wakati wake, kila kusudi la Mungu limefungwa katika muda wake. Na hii inatuonyesha wazi kwamba unapoupoteza muda, si tu kwamba unapoteza muda, lakini unakuwa umelipoteza kusudi la Mungu ambalo Mungu alikusudia ulitekeleze katika wakati ambao umeupoteza. Ninaamini kwamba kuanzia sasa hautacheza na muda wako. Ninaamini kuanzia leo utakapokuwa unafanya kitendo cha makusudi cha kupoteza muda, utakuwa unaelewa unachomaanisha. Ninakuombea Mungu akupe neema ya kutumia kila sekunde ya maisha yako kwa ajili ya kutekeleza mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu, amen.